Welcome to the Present Truth Ministries and experience wonderful educative studies on healthful living, dealing with Islamic faith, Bible studies, Bible prophecy, and many other Present Truth messages for the last days.
Wapendwa, na wasalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimekuwa na wazo tofauti, maana nilikuwa naangalia na kusoma, hasa sana kuangalia wanawake wa dini ya Kiislamu. Nikaona kwa kweli wamejitolea katika imani yao na katika kazi zao ili kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu. Lakini wazo hili niko nalo hapa, labda wewe mwanamke haujui hatima yako katika dini hii iko wapi. Ndio maana nikaona ni vizuri tu niweze kujulisha kitu kidogo ili upate kujua hatima yako iko wapi. Kwa mfano tu, unaposoma katika vitabu kama kitabu cha Sahih Bukhari hiki hapo, ukurasa wa 503 hadithi 514 kutoka kwa Aisha mkewe Mtume inasema hivi: Aisha alitajiwa kinachokata swala kuwa ni mbwa, punda na mwanamke kupita mbele. Akasema, mmetufananisha na punda na mbwa. Walai, nilimwona Mtume akiswali, nami nilikuwa juu ya kitanda, niko baina yake na baina ya kibla, nimelala kwa mkingamano. Nikawa na dharura, nikaona karaha kukaa papo hapo na nisinje nikamuudhi Mtume. Basi hapo nikaondoka taratibu kwa upande wa miguu yake. Tunaona hapa Aisha analalamika kwa nini Waislamu wanawafananisha na punda na mbwa. Mtume alipokuwa anaswali, Aisha alikuwa amelala nyuma yake. Tunaona kwamba katika Uislamu mwanamke anafananishwa na punda na mbwa. Lakini mwanamke katika Ukristo anafananishwa na nini? Tunapoangalia mwanamke katika Uislamu tumeona anafananishwa na mbwa na punda. Lakini ukisoma Biblia takatifu hapo Wagalatia 3:27 hadi 29 nasema hivi: maana nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmevaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mme wala mtu mke, maana nyinyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama nyinyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu sawasawa na ahadi yake. Kwa Ukristo tunaona kwamba ukiwa ndani ya Kristo hapana mwanamume wala mwanamke, nyinyi nyote mko kitu moja. Maana nyinyi nyote katika Kristo, sisi sote tuko umoja. Na kwa nini mwanamke mwenzangu kubali kuwa katika hali hii ya kufananishwa na punda na mbwa? Juu hata ukiswali mara ngapi, hata ukifanya kazi gani ya kupendeza Mwenyezi Mungu, bado hatima yako itabaki ile ile, punda, mbwa. Na kualika mchana wa leo, hebu upate kukubali Kristo Yesu katika maisha yako. Kwa sababu ukiwa ndani ya Kristo una amani katika moyo wako, katika maisha yako. Kukubali Yesu Kristo katika maisha yako ili apate kuingia katika ndani yako, upate raha na amani katika moyo wako. Usikubali kuwa katika hali hiyo ya kufananishwa na punda na mbwa. Mungu akubariki unapoenda kwa kuchagua uamuzi mzuri wa kukubali Yesu Kristo katika maisha yako. Mungu akubariki. Asante.